Mungu, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Vedasto Matias Vahaye. Kwa neema ya Mungu niko hapa Kanisa Kuu la Utatu Mtakatifu kama kasisi msaidizi. Leo tarehe 29 mwezi wa 10 2023 ni Jumapili ya mwisho ambayo kwa kawaida huwa tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Jambo kubwa katika maombi na maombezi tunalifaa Yesu Kristo aliposema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo leo tulikuwa tumejikita zaidi kuwajengea uwezo watu kuomba, lakini kufanya maombezi kwa mambo mbalimbali ambayo yanahitaji kufanya hayo maombezi. Pamoja na hayo, tumekuwa na mambo yanayohusiana na ujenzi wa kanisa kama jengo, lakini ndani yake tulikuwa tunazungumzia vitu vya kiroho, kwa sababu neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu, mtu akiliharibu hekalu hilo Mungu atamharibu huyo mtu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia ujenzi wa kanisa kama jengo, tukiwa tuna maana ndani ya jengo mle kunafanyika mambo ambayo yanakuja kujenga hekalu la Mungu ambalo ni mtu mwenyewe. Kwa tunamshukuru Mungu kama namna ambavyo mmeona katika huduma zote ambazo zimefanyika siku ya leo, watu wamepata nafasi ya kuomba, tumepata nafasi ya kuombea watu mbalimbali, lakini tumepata nafasi ya kuombea mambo mbalimbali, yale ya kitaifa, yale ya kanisa, lakini yale ya mtu mmoja mmoja. So tunamshukuru Mungu tukiamini kwamba kwa majira na nyakati zake anakuwa anaachilia mambo ambayo yanakuwa na lengo la kujenga ufalme wake. Ombi, hakuna mtu maalumu ambaye anaalikwa kuomba, lakini watu wote wamepewa nafasi ya kuomba. Sasa kuna kitu kama dharau za kiroho ambazo zipo kwa baadhi ya watu ambao wamepokea neema bure tu ya wokovu, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kudharau watu wengine hata wanapokuwa wanasogea mbele za Mungu kwa maombi au kufanya maombezi. Watu wamekuwa wanajiuliza, nani anayefanya, anatoka wapi, anatoka dhehebu gani? Kwa Mungu hakuna issue ya dhehebu, kwa Mungu hakuna. Kwa Mungu kuna mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, anaalikwa kuomba. Hata wanafunzi wa Yesu Kristo walitamani hicho kitu, wakamwambia Baba, tufundishe basi na sisi kuomba. Kwa hiyo tunatamani swala la maombi lisiwe linamilikiwa na mtu fulani, bali swala la maombi iwe ni sehemu ya maisha ya Mkristo siku kwa siku, kwa sababu tunaalikwa kuomba. Kwa hiyo dharau za kiroho sio nzuri, sio nzuri dharau za kiroho. Na moja kati ya vitu ambavyo vitasababisha wapendwa watakatifu, wale wanaoonekana watakatifu wengi wasiingie kwenye uzima wa milele, ni pamoja na kuwadharau wengine. Biblia inazungumza juu ya watu wawili ambao walisogea mbele za Mungu kuomba. Mmoja alikuwa anasema mimi natoa zaka, mimi sio kama huyu, na mwingine alikuwa anajipiga piga tu kifuani, anamwambia Baba nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Biblia mwisho inamaliza kwa kusema kwamba huyu alikuwa amekubalika zaidi kuliko yule ambaye alikuwa anajihesabia haki. Na si sana juu ya dharau za kiroho. Sio kitu chema. Mungu awabariki sana. Kwanza sura ya kwanza tunakutana na mtu anayeitwa Hana ambaye alikuwa na utaratibu wa kusogea mbele za Mungu kwa ajili ya changamoto ambayo alikuwa anakumbana nayo. Nasisitiza hiyo eneo la maombi. Yeye binafsi alikuwa anasogea mbele za Mungu kuomba, na hali ambayo alikuwa nayo katika eneo la maombi ilifanya watu waone kwamba ana kitu cha tofauti. Ilifanya kuhani aone kwamba Hana ana kitu cha tofauti. Kwa hiyo hali ambayo anasogea nayo mtu katika maombi inaweza kutofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Hana na Penina pamoja na familia ya Eli wote walikuwa wanasogea mbele za Mungu kuomba, lakini watu kwa macho waliona tofauti ambayo ilikuwa ipo kwa huyu dada anayeitwa Hana. Kwa hiyo hapa tunakubaliana kwamba mzigo anaokuwa nao mtu ndani yake mara nyingi huwa ndiyo sababu inayompelekea kuingia mahali kwa utaratibu au kuchukua kanuni na taratibu za Mungu kuingia nazo bila kujali kwamba watu watasema nini. Kuhani alimuona Hana kama mtu ambaye amelewa, alimuona kama mtu ambaye pengine anafanya vurugu, lakini Hana kwa sababu alikuwa ana mahusiano mazuri na Mungu, hakujali watu watasema nini. Kwa hiyo vivyo hivyo katika eneo la maombi, pale inapotokea kwamba Roho Mtakatifu ameachilia kitu, kama watumishi hatuna nafasi ya kuzuia kitu ambacho Mungu anakuwa amekiachilia, lakini tuna nafasi ya kujua kwa yule ambaye Mungu anakuwa ameachilia kitu ndani yake, Ili mwisho wa yote tuweze kutoa baraka kama namna ambavyo kuhani alitoa baraka, akamwambia mtumishi wake Hana kwamba nenda na iwe kwako kama. Basi kwa kufikia hapo, mimi niseme nawashukuru sana kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha leo. Neema ya Mungu iendelee kuwa msaada kwetu. Roho Mtakatifu atusaidie kutafakari yale ambayo tumeyaona katika ibada hii ya leo. Tabia ya maombi iwe ni tabia ya kila mtu, lakini kusogea mbele za Mungu kwa shukurani pale ambapo tunakuwa tumekubaliana naye mambo fulani, yatakuwa ni mambo ambayo yanatengeneza mahusiano ya kudumu na Mungu wetu. Mungu akubariki, uwe na siku njema.